Najua ni kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo ameiachilia siku ya leo. Si mnanisikia eh?
Amen.
Yeah. Imempendeza Mungu siku ya leo kuweza kusimama mbele za kanisa lake, na somo tutakalokwenda kujifunza lina kichwa kinachosema utafanikiwa katika njia na kusudi la Mungu. Utafanikiwa katika njia na kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi wamekuwa wakitamani sana kufanikiwa, na hakuna hata mtu mmoja ambaye hapendi mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi pia ninatamani kufanikiwa. Kila mmoja wetu anatamani kufanikiwa. Lakini iko shida moja kwamba watu tunatamani mafanikio katika njia zipi? Watu tunatamani mafanikio katika kusudi la Mungu. Watu tunatamani mafanikio katika nje ya kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Yoshua sura ya 6 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 na pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Bali Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, lichukueni sanduku la agano, tena makuhani 7 na wachukue tarumbeta 7 na pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Naye akawaambia watu, piteni mbele mkazunguke mji, na hao watu wenye silaha na watangulie mbele ya sanduku la Bwana. Basi ikawa Yoshua alipokwisha kusema na watu wale, makuhani 7 wenye kuzichukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele za Bwana wakatangulia wakazipiga hizo tarumbeta, nalo sanduku la agano la Bwana likawafuata. Wale watu wenye silaha walikwenda mbele yao, makuhani waliozipiga tarumbeta na wale waliokuwa nyuma walifuata hilo sanduku. Makuhani walizipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Yoshua akawaamuru watu akasema, msipige kelele wala sauti zenu zisisikiwe wala neno lolote lisitoke kinywani mwenu, hata siku ile nitakapoamuru kupiga kelele, ndipo mtakapopiga kelele. Basi akalipeleka sanduku la Bwana liuzunguke huo mji, likauzunguka mara moja, kisha wakaenda kambini, wakakaa kambini. Baba, ninalibariki na kulitukuza jina lako. Ninasema ni asante kwa sababu ya wakati huu mzuri ambao umetupa kibali tena cha kusimama mbele zako. Baba, tazama tunapokwenda kujifunza maneno yako, achilia nguvu ya Roho yako Mtakatifu. Baba, nenda ukapate kusema na kila mmoja wetu. Baba, tusitoke kama tulivyoingia, bali Baba, tutakapotoka mahali hapa, Baba, ukawa umesema nasi, ukakutana na shida zetu, ukakutana na haja ya mioyo yetu. Ninalibariki na kulitukuza jina lako, ni katika jina lako Bwana Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ya hii bado ni safari ya wana wa Israeli, wanatoka kule Misri. Utakumbuka kwamba walitiwa utumwani yapata miaka zaidi ya 400. Leo wameendelea na safari, wamekutana na shida na tabu za kila namna. Wamevuka katika ile bahari ya Shamu, wamevuka mto Yordani, lakini sasa wanafika sehemu moja panaitwa Yeriko. Na Biblia inasema kwamba mji wa Yeriko ulikuwa ni mji ambao umezungushiwa kwa ukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukuta ule umetajwa kuwa ni ulikuwa ukuta mnene sana, ukuta mkubwa sana. Na lilikuwepo lango moja tu ambalo mtu angeweza kuingia ama kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma vizuri utaona kwamba huu ukuta haukuwepo tu kwa sababu alitaka uwepo. Haleluya. Ukuta huu wanasema ulijengwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lango lilikuwepo moja kwa sababu ya hawa wana wa Israeli, kwamba mtu atakayeingia ama atakayetoka hawezi.
Kujulikana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa maana watu wa Yeriko wamesikia habari za wana wa Israeli, wamesikia mambo makubwa ambayo wana wa Israeli wameyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamesikia matendo makubwa Mungu ambayo amewafanyia. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Leo wanafika pale, wanashangaa, wanaona ukuta umeizunguka Yeriko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Walishangaa sana, hawakutegemea kitu kama kile, lakini kwa sababu safari ile hawakuianzisha wao, ni safari ambayo Mungu alikuwa ameipanga, na kwa sababu wana wa Israeli walimwamini Mungu katika viwango vya juu, na kwa sababu wana wa Israeli hawakutumia akili zao, walipotazama ukuta hawakushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Mtumishi wa Mungu Yoshua aliyepewa kijiti baada ya Musa kufa, akaitazama Yeriko. Biblia inasema Yeriko ilikuwa imezungukwa na ukuta mnene. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ni kwa sababu tu ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uwe na uhakika kabisa kwamba hata katika maisha yetu yako mambo yamefungwa, uko ukuta umezunguka mafanikio yetu kwa sababu yetu sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mambo yatafungwa. Ipo sehemu utafika utakutana na ugumu. Huo ugumu haukutakiwa uwepo, lakini upo kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ninachokipenda kutoka kwa wana wa Israeli, hawakutaka kuanza kulalamika, hawakutaka kuanza kulia. Walijua aliyeanzisha safari ni nani, na walijua atawafikisha kule waendako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia imeendelea kusema, ukisoma ule mstari wa pili, Bwana anazungumza na wana wa Israeli kupitia Yoshua. Anamwambia, Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kumbe Yeriko haikuwa na ukuta tu. Anasema bado kulikuwa na mfalme na kulikuwa na mashujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuitwa shujaa kama hujafanya mambo makubwa ambayo watu wakayakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika shida hiyo bado Mungu anaendelea kuwatia moyo, anawaambia pamoja Yeriko ina ukuta, ina mfalme na ina mashujaa, bado nimewatia katika mikono yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeriko ina mashujaa wengi sana, lakini Mungu anawatia moyo, anawaambia nimewatia mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Zile shida unazokutana nazo, zile changamoto unazokutana nazo, matatizo na vikwazo, Mungu anasema amevitia mikononi mwako. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zile shida unazokutana nazo, zile tabu unazokutana nazo, yale matatizo ambayo unaweza ukafika sehemu ukaona hakuna njia kutokea, yeye anasema anafanya njia hata baharini, hata jangwani, anaweza akafanya mito. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo hii watu wamekuwa wakikutana na shida, wanashindwa kuendelea, wanakutana na matatizo, wanashindwa kuendelea, wanaamua kutafuta njia za shortcut.
Amen.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amina.
Mtu anaamua kwenda kwa mganga kwa sababu anaona hana suluhisho la tatizo lake. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amina.
Lakini bado liko tumaini. Bado liko tumaini. Yesu kila alichowaambia wana wa Israeli ni kwamba uzunguke ule ukuta wa Yeriko. Wakauzunguka ule ukuta wa Yeriko. Na usifikiri kwamba ilikuwa ni kazi nyepesi, lakini kimsingi ilikuwa ni kazi ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni kazi ngumu sana, maana Yeriko ilikuwa sio ndogo kiasi hicho. Yeriko, Biblia inasema ulikuwa ni mji mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo kuzunguka mji ule ilikuwa sio kazi nyepesi. Bado kuna jasho waliolitoa, bado kuna nguvu iliyotumika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kusoma Biblia inasema kwamba wana wa Israeli walianza ile kazi ya kuizunguka Yeriko. Haleluya.
Asifiwe sana. Usipomwamini Mungu, Yeriko zilizoko katika maisha yako haziwezi kuanguka. Zile kuta ambazo zimewekwa kufunga mafanikio yako haziwezi kuanguka, hivyo huwezi kuyaona mafanikio yako. Haleluya.
Amen.
Ili ufanikiwe ni lazima umesimama katika njia ya Mungu, lazima umesimama katika kusudi la Mungu. Haleluya.
Amen.
Huwezi kufanikiwa hivi hivi kama hujasimama katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli wameuzunguka ule ukuta ukaanguka kwa sababu wamesimama katika kusudi la Mungu, kwa sababu wamelitazama neno la Mungu na wakaweza kulitimiza. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo watu wanatamani mafanikio makubwa, lakini ukiangalia mahali waliposimama ni nje kabisa ya kusudi la Mungu, ni nje ya njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu ambacho wewe na uhakika huwezi kufanikiwa, na hata ukipata mafanikio ya njia za shortcut hayawezi kudumu, kwa sababu hayo mafanikio hayapo katika njia ya Mungu, hayapo katika kusudi la Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yako mafanikio ndio utapata nje ya kusudi la Mungu, lakini ni mafanikio ambayo yanafikia mahali yanakuwa na kikomo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Utapata faida gani ukipata mafanikio ambayo kwanza yatakuwa na kutesa? Wako watu wameenda kwa waganga, wamepewa masharti magumu, ndio wana pesa lakini wanaishi katika maisha ya shida. Kila itwapo leo analala kwenye korido, kila itwapo leo anapewa masharti magumu, usivae nguo mpya. Haleluya. Mungu awahurumie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ameamua kutafuta mafanikio nje ya njia ya Mungu na nje ya kusudi la Mungu. Haleluya.
Amen.
Mafanikio aliyoyapata yameanza tena kumsumbua. Mafanikio aliyoyapata amekuwa ni mtumwa kwa ajili ya hayo. Haleluya. Tamani kufanikiwa katika njia na kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Daudi anasema katika kile kitabu cha Zaburi ya 27 na ule mstari wa 4, anasema neno moja nimelitaka kwako Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, kwamba nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Daudi ameshaona uzuri wa Mungu, kwa sababu ameyaona mafanikio alipokuwa katika uwepo wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameuona uzuri wa Mungu, ndio maana anasema anatamani siku zote awepo ndani ya nyumba ya Bwana, atafakari uzuri wa Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haina haja ya kwenda kwingine kutafuta mafanikio, maana mafanikio yako yako kwa Yesu, na anasema mimi ndimi jana na leo na hata milele. Haleluya. Tena anasema haachi mguu wako usogezwe hata na adui. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utafanikiwa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini shida ni kwamba tunatamani tumuwaishe Mungu afanye vitu katika maisha yetu, kitu ambacho hakiwezekani. Yeye anafanya vitu kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anapanga vitu kufanya kwa wakati. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Shida ipo, mtu anatamani mafanikio leo, anatamani aokoke leo, anatamani kesho apate mafanikio, anatamani mambo makubwa yatokee ndani ya muda mfupi, kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukimwona mtu wa namna hiyo, ni kwamba maono ambayo ameyabeba ni maono mfu, na kwa kuwa ni maono mfu hayawezi kuzaa tunda lililo jema, hayawezi akazaa tunda ambalo linaweza likadumu katikati ya maisha yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mama anachukua mimba miezi 9, mtoto anazaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiacha sababu hizi zingine, sijui mtoto njiti, sijui nini, kwa kawaida ni miezi 9 mtoto anazaliwa, na baada ya pale ataanza kunyonya maziwa ya mama na sio kula ugali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akifika muda fulani ataanza kula ugali. Bwana Yesu asifiwe sana. Akifika wakati fulani ataanza kutembea taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Itafika wakati ataanza kukimbia. Sasa mtu anaamua kutafuta mafanikio nje ya njia ya Mungu na nje ya kusudi la Mungu. Huyu anafananishwa na mtu ambaye anatamani mimba iwe ya mwezi mmoja, anatamani mtoto akizaliwa leo atembee, aanze kula ugali, akimbie na afanye mambo kama ambayo anaweza kufanya mtu mzima. Nakwambia haiwezekani, haiwezekani hata siku moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani hata siku moja. Lazima kuna hatua. Kuna hatua.
Mungu anaogopa kukupa, maana akikupa utamwacha, maana akikupa utakuwa na kiburi, maana akikupa utakuwa na dharau, utakuwa na kiburi cha uzima, utamsikiliza mchungaji, utawasikiliza viongozi wako. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatamani mafanikio makubwa sana.
Amen.
Si dhambi kutamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio dhambi. Lakini shida ni pale unapotamani kitu kitokee na unaanza kutafuta namna ya kile kitu kuweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alikuwa ni mfalme, ni mtu ambaye alikuwa na mali nyingi, na alikuwa si mpumbavu kusema kwamba anatamani neno moja tu ambalo amelitaka kwa Bwana, kwamba akae nyumbani mwa Bwana. Ni kwa nini Daudi anasema vile? Daudi anasema vile kwa sababu vile vitu ambavyo anavihitaji katika maisha yake akiwa ndani ya Bwana anavipata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen. Amina.
Daudi asingeweza kusema maneno yale kama hakuna utajiri ambao anaupata, kama hakuna ulinzi anaopata, kama hakuna faraja ambayo anaipata ndani ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anasema vile kwa sababu vile anavyovihitaji anavipata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Nampenda sana Daudi. Ameona jinsi ambavyo Mungu amemlinda na mkono wa Sauli. Ameona jinsi ambavyo Mungu amempigania katikati ya maadui zake akawashinda. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio yote ya Daudi yamekuwa katika njia na kusudi la Mungu. Ndio maana tunaona Daudi ni mfalme mmoja ambaye alikuwa tajiri, ni mfalme mmoja ambaye alikuwa amefanikiwa. Haleluya. Si kweli kwamba kulikuwa kuna wafalme wengine, walikuwepo tena wengi tu, lakini kwa nini awe Daudi tu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu alisimama katika njia ya Mungu, ni kwa sababu alisimama katika kusudi la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisimama katika kusudi la Mungu, utamwona Mungu akitembea katika maisha yako. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Unaweza ukawa na simu nzuri, unaweza ukawa na chaji, unaweza ukawa na salio, lakini kama hujakaa mahali ambapo pana mtandao, ni kwamba hata mtu akikutafuta, hata kama umewasha simu, ni sawa na mtu ambaye amezima simu, maana hutopatikana. Ni kwa sababu hujakaa eneo ambapo mtandao unapatikana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo haitoshi tu kuwa na simu yenye chaji wala simu yenye salio. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima usimame mahali sahihi.
Amen.
Mungu akukuokoa ukae kanisani tu, kila itwapo leo usikilize mahubiri, kila itwapo leo usikilize watu wanaimba. Hapana, liko kusudi Mungu ambalo amekuitia. Ndio maana uko mahali hapa. Kwani ni wangapi wako mahali kule wanahangaika? Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuleta kwa kusudi maalum ili utumike, ili umtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajakosea kukuleta mahali hapa, ni mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mahali ambapo mafanikio yako yanapatikana.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni mahali ambapo mafanikio yako yanapatikana. Kitu cha msingi cha kufanya ni kusimama katika kusudi la Mungu na kung'ang'ana naye na kumwambia Mungu, najua ulifanya kwa kuwa ulifanya kwa watu wengine, najua na kwangu utafanya. Oh, haleluya, shangilia Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilipomaliza kidato cha sita, nitamani sana kwenda kusoma chuo fulani, lakini cha ajabu sikuchaguliwa kile chuo. Nilipoletwa pale chuoni kwetu, kwanza nikashangaa, nikasema kwa nini nije mahali huku? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza mbali na nyumbani, kwanza ni kama hapafanani na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado nikajua kwamba Mungu si chizi akahakikisha kwamba mimi ninakuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikajua liko kusudi la Mungu ambalo anataka kunifanikisha nikiwa mahali hapa, ambapo nikisema nitoke mahali hapa sitokutana na nguvu ya Mungu, sitokutana na muujiza wa Mungu. Hapa ni mahali sahihi, hapa ni mahali sahihi yalipo mafanikio yangu, ilipo baraka yangu. Haleluya, mtu wa Mungu, hapo nilipo ndipo ilipo Kwa nini huku unaenda kuabudu mahali kwingine? Hujajiuliza swali kama hilo? Lakini kwa nini we mahali hapa? Kwa sababu hapa ndipo yalipo mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hapa ndipo yalipo mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wana wa Israeli walijua kuzunguka ukuta wa Yeriko ndipo yalipo mafanikio yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana wakachukua hatua ya kuzunguka ule ukuta wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuangalia ule ukuta ni mkubwa kiasi gani, hawakuangalia ule ukuta ni mnene kiasi gani, hawakuangalia ni nishati au ni gharama gani watakazozingia watakapokuwa wakiizunguka ile Yeriko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walichokiangalia ni kitu kimoja tu, wakasema Bwana amesema tuzunguke Yeriko, nao wakajitia nia moja, wakasema tutaizunguka Yeriko mpaka Bwana atakaposema yatosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo uko hapa kwa kusudi la Mungu, uko hapa katika njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Shida zitakuja, ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pamoja kwamba Mungu alikuwa amewaahidi wana wa Israeli kwamba watafika katika ile nchi ya Kanani, haina maana kwamba sasa wasikutane na shida hapa njiani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walikutana na shida tena za kila namna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kama ni msoto walikutana na msoto wa adabu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuhangaika shida, walikutana na shida ambazo ukikutana nazo yamkini katika maisha yako unaweza ukawacha wokovu, lakini kwa kuwa walikuwa na kiongozi mzuri na kwa kuwa walimjua Mungu walisema hapana, tutaendelea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Pamoja kwamba Mungu kawatoa kwa Farao, bado walikutana na shida hapa njiani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo Yoshua anawaambia tutaizunguka Yeriko mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne na hata mpaka mara ya sita, kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya saba anasema mtazunguka mara saba, na anasema kwamba mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, nne, tano na sita msishangilie wala kupiga kelele ya aina yoyote, lakini ile siku ya saba mtakapozunguka mara ya saba, pigeni tarumbeta, shangilieni, pigeni kelele, maana ushindi wenu umepatikana. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Walishangilia ile siku ya saba na mara ya saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia ninayosoma mimi inasema mara ile ya saba walipokuwa wakipiga tarumbeta, wakishangilia, wakipiga kelele, ule ukuta wa Yeriko ukaanguka. Oh, haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shida zilizopo katika maisha yetu zitaanguka tu kama ukuta wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 15 na ule mstari wa 13, Yesu anawaambia wanafunzi wake, kila lile pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni lazima ling'olewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yako mapando ambayo yamepandwa katikati ya maisha yetu, yako mambo ambayo yamewekwa katikati ya maisha yetu ambayo yanatufanya tusisimame katika njia ya Mungu, ambayo yanatufanya tusisimame katika kusudi la Mungu, ambayo yanatukosesha uwepo wa Mungu. Lakini anatoa neno la faraja, anasema kila lile pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni lazima ling'olewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na haliwezi kuondoka kama hujajua kwamba tayari katika maisha yangu liko pando ambalo linanifanya nimkose Mungu, ambalo linanifanya nisisimame katika kusudi la Mungu, ambalo linanifanya nisisimame katika njia ya Mungu. Oh, haleluya watu wa Mungu. Lazima ujue kwanza kwamba liko pando.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huwezi kwenda hospitalini kwamba nikaonane na daktari kama hujajisikia kuumwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hali ya kawaida si jambo la kawaida kwamba bana niko vizuri kabisa, aise daktari bana naomba niangalie angalie. Bwana Yesu asifiwe. Si hali ya kawaida kwamba mtu anaamua kuchukua hatua ya kwenda kwa daktari kwa sababu amesikia mambo hayaendi vizuri katika mwili wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo usipojua kwamba liko pando ambalo limepandwa katikati ya maisha yako, katikati ya ndoa yako, katikati ya familia yako, shambani mwako, katika biashara yako, katika kazi yako, huwezi kuchukua hatua. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Ni lazima kwanza ujue kwamba liko pando katika maisha yangu. Ni lazima ujue kuna shida mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukishajua sasa ndio unaweza ukasema nafanya nini sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kusolve tatizo kama hakuna tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lazima ulijue kusudi la Mungu kwako. Na ndio maana tunasema utafanikiwa katika njia na kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishindwa kulijua kusudi la Mungu, huwezi kutembea katika kusudi la Mungu. Huwa ninasema kitu kimoja, kama hujui unakokwenda, huwezi kupotea njia. Unaelewa kitu nasema? Kama hujui unakokwenda, huwezi kupotea njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ukifika njia panda utaelekea popote, kwa sababu hujui uendako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima kwanza ujue kusudi la Mungu ambalo ameliweka ndani yako, ambalo amelifanya wewe ukawepo mahali hapa. Oh, haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu ambaye yupo kanisani hajajua kusudi la Mungu ni sawa mtu ambaye ni kipofu anatembea hajui anakokwenda, na kwamba muda wote anaweza akaanguka shimoni. Haleluya. Ndio maana watu wanaacha wokovu kwa sababu gani? Hawajui kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Liko kusudi Mungu ambalo ameliweka katikati ya maisha yako. Liko kusudi Mungu ambalo ameliweka katika ndoa yako. Liko kusudi Mungu ambalo amekuitia, ndio maana uko mahali hapa ambapo ni mahali sahihi ambapo mafanikio yako yatapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haiwezekani kupata mafanikio kama hujasimama katika njia na kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini kweli umemwomba Mungu akakuonyesha kusudi lake. Yamkini kweli umesimama katika kusudi la Mungu baada ya kujua Mungu ameniita ili nimtumikie, Mungu ameniita ili nimwimbie, Mungu ameniita ili nisimame niwaeleze wale wanyofu wa moyo habari zake njema, habari za kufunguliwa kwao wale wafungwa na habari za kuwekwa huru kwa wale waliokuwa mateka. Oh, haleluya, watu wa Mungu. Yamkini umelitambua hilo, lakini ukashindwa kusimama katika lile kusudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatua ya kujua ni hatua ya kwanza, kwamba unafahamu kitu, then baada ya pale unaweza ukasimama katika kile kitu. Yamkini umelijua kusudi la Mungu katikati ya maisha yako, lakini ukashindwa kusimama. Anasema bado liko tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tumaini lipo, usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatamani kumtumikia Mungu, unatamani kusimama kwa namna tofauti kabisa, lakini unaona unashindwa. Viko vitu ambavyo haviendi sawa katika maisha yako. Viko vitu lazima vitakuwa haviko sawa. Lazima kuwe sehemu hakujakaa vizuri. Yaani ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kusema umekosea kama hakuna sehemu umefanya makosa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu tunaona ameanguka, lazima kutakuwa na kisababishi kilichomfanya anguke. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini umelijua kusudi la Mungu na umejaribu kufanya kwa akili zako ukashindwa kufikia kile Mungu ambacho alikuwa ametamani ukifikie, lakini anasema bado liko tumaini. Anasema nitakushika kwa mkono wa haki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu hajakuacha hata siku moja. Haijalishi ulikuwa hupendi maombi, leo umeanza kuomba. Haijalishi ulikuwa hupendi kuhudhuria ibada za katikati, ulipoanza kujitoa kwa kazi ya Bwana unaona matatizo yanakuja. Anasema hajakusahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hajakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 49:14. Isaya 49:14.
Nitasoma. Bali Sayuni alisema,
Neno la Bwana linasema, bali Sayuni alisema,
Yehova ameniacha,
Yehova ameniacha,
Bwana amenisahau.
Bwana amenisahau.
Niendelee.
Endelea, endelea.
Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye,
Ndio.
hata asimhurumie mwana wa tumbo lake?
Ndio.
Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 16. Tazama, Daima.
Ndio.
Mstari wa 17. Watoto wako wafanya haraka au watoto wako wafanya haraka au wakuharibuo, nao waliokufanya ukiwa wanatoka kwako.
Ndio. Ishi hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bali Sayuni alisema Bwana umeniacha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu hawezi kusema kwamba umeniacha kama ulikuwa hauko naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sayuni walikuwa wako na Mungu vizuri, walikuwa wakimwona matendo yake hapo siku za nyuma, wamekuwa wakimshuhudia Bwana akitenda mambo makubwa katikati ya maisha yao, lakini imefikia hatua hawaoni mambo makubwa ambayo yanafanyika, hawaoni baraka za Mungu, hawaoni Mungu akiwasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kulalamika, wanasema Bwana ametuacha, Bwana ametusahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana anawaambia kwamba sijawasahau, sijawaacha. Tena nafananisha mama awezaje kumsahau mwana wa tumbo lake wala asimhurumie? Tena anasema kwamba hawa wote ndio wanaweza wakakusahau, maana ni wanadamu na sifa ya wanadamu kuna kusahau. Lakini anasema mimi sitakusahau, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema hajakusahau. Haijalishi una shida gani, Yesu anasema hajakusahau. Yesu anasema hajakusahau. Haijalishi unapitia katika magumu ya namna gani, haijalishi unakutana na maumivu ya namna gani, anasema hajakusahau. Shika hilo neno tu kwamba hajakusahau. Shika hilo neno, shika hilo neno tu. Tembea nalo, mwambie Mungu hujanisahau najua. Mungu hujanisahau najua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwaka uliopita nilitembea na mistari miwili. Mstari wa kwanza ni ule unaotoka katika kitabu cha Luka sura 5 na mstari wa 5.
Luka 5:5.
Ambapo akina Petro soma.
Nitasoma Luka 5 mstari wa 5.
Ndio.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Ndio. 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 Yes.
Mstari wa 6. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wamefanya kazi usiku kucha wasione kitu chochote. Hawa walikuwa ni wavuvi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo Yesu anakuja, anawapa neno la faraja, anawaambia washushe nyavu, lakini Simoni anamwambia kwa kuwa ni wewe Bwana umesema, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema walipozishusha nyavu walipata samaki wengi, na ikafikia hatua zile nyavu zao zinataka kukatika. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haijalishi ulikuwa umefikia sehemu unaona hauwezi kuendelea mbele, yamkini ulikuwa umefikia sehemu unaona huwezi kusonga mbele. Yesu anasema kwamba shusha nyavu zako, shusha nyavu zako. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Ni neno ambalo mimi limenisaidia katika maisha yangu. Nikasema nitazishusha nyavu zangu. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Na nimemwona Mungu katika viwango vya juu. Nimemwona Mungu akinifanikisha, nimemwona Mungu akiniponya, nimemwona Mungu akinitetea, nimemwona Mungu akinipigania. Haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shika neno moja. Shika neno moja tu kwamba Bwana hujanisahau. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana hujanisahau. Huo ulikuwa ni mstari wa kwanza ambao nilitembea nao mwaka uliopita. Lakini mstari wa pili ni ule tuliosoma katika kitabu cha Zaburi 27 na ule mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shika vitu vitakusaidia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haijalishi yako mambo ulitaka kuyafanya katika mwaka uliopita unaona hujafanikiwa. Yeye anasema shusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na hakika kama akina Simoni wangeambiwa shushe nyavu wakati kushusha wasingepata yale mafanikio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wamepata yale mafanikio kwa sababu wamelisikia neno la Mungu na akaweza kulitii. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Simama. Yamkini umepitia shida za kila namna. Inafika sehemu unaona hakuna tumaini.
Inafikia sehemu unaona huna njia ya kuweza kutokea. Inafika sehemu unakata tamaa hata kuifanya kazi ya Mungu. Yesu anasema hajakusahau. Yesu anasema hajakuacha. Yesu anasema leo shusha nyavu zako. Yesu anasema simama mahali ulipo, maana mahali ulipo ni sahihi, mahali ulipo ni katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu anatupenda sana. Ndio maana kila itwapo leo anatuwazia mema. Anasema mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya mema, nikapate kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anatuwazia mema kila itwapo leo. Kila itwapo leo anatamani afanye jambo jipya katika maisha yetu, lakini cha kushangaza ni kwamba Yesu akitamani kufanya, anakuta tujasimama katika njia yake, anakuta tujasimama katika kusudi lake. Ndio maana hatuoni mafanikio katika maisha yetu, ndio maana hatuoni baraka za Mungu katika maisha yetu, kwa sababu hatujasimama katika njia yake, kwa sababu hatujasimama katika kusudi lake. Leo tutakwenda kumwomba Mungu. Unatamani kulijua kusudi la Mungu juu ya maisha yako? Unatamani kusimama katika njia ya Mungu lakini unashindwa. Yuko Yesu ambaye hashindwi. Umemwomba sana Mungu akufanikishe mambo katika mwaka uliopita, lakini mpaka umeisha hakuna hata jambo moja ambalo umefanikiwa, ama umefanikiwa mambo fulani lakini mambo mengine hujafanikiwa. Yesu anasema hajakusahau. Leo tunakwenda kumwomba Mungu kwa pamoja. Kuna nguvu, kuna nguvu katika kuomba pamoja. Iko nguvu ya ajabu, iko nguvu ya ajabu, mtu wa Mungu. Usiogope. Una shida ya namna yoyote, unatamani kusimama katika kusudi la Mungu unashindwa, unatamani kusimama katika njia ya Mungu unashindwa, bado liko tumaini. Pita mbele, tutakwenda kuomba pamoja. Usiogope. Mwanadamu hawezi kukusaidia kitu chochote. Mwanadamu ndio atakusaidia, lakini itafika sehemu yeye atachoka, maana ni mwanadamu. Lakini msaada wa Yesu ni msaada usiokuwa na mwisho. Tena yeye hachoki wala hafi. Yeye ni jana na leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunakwenda kuomba.
Semana,
Yes.
semana,
Imba wimbo huo kwa kumaanisha kabisa. Unajua una shida na namna yote, usiogope. Usinitazame mimi, mimi sina msaada wa kukusaidia. Kile nitakachokifanya ni kumwomba Mungu tu akusaidie. Usiogope mtu wa Mungu, usiogope. Iko nguvu ya Mungu itendayo kazi hata sasa. Bwana alifanya mambo makubwa, hata leo atafanya zaidi, hata leo atafanya kushinda vile alivyofanya.
Semana, semana, moyo wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tuimbe ule wimbo wa Niguse Tena.
Niguse tena,
Yes.
niguse tena, ninaomba Bwana uniguse tena, uniguse, niguse tena,
Oh, thank you, Jesus. We give you the praise. We give you the honor. We give you the glory. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Baba, tembea ndani yako mfalme wangu. Achilia nguvu ya uwezo wako, achilia neema yako mfalme wangu.
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse.
Baba, wanatamani wakapate kuona katika maisha yao, wanatamani wakapate kuona nguvu yako, wanatamani wakapate kuona neema yako. Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, wanatamani wakapate kukuona, wanatamani wakapate kuiona neema yako. Baba, tembea ndani yako mfalme wa amani, Bwana wa Bwana Yesu asifiwe. Tunapokwenda kuomba, usinitazame mimi mwanadamu, siwezi kukusaidia kitu chochote. Mtazame Yesu Kristo ambaye ndiye anayesema ndiye tumaini letu. Yako mambo makubwa Mungu anakwenda kufanya katikati ya maisha yako, na wewe ndiye utakayekwenda kuwa shahidi. Cha msingi mwamini, mwamini Mungu. Mwambie Mungu hujanisahau. Mwambie Mungu najua unanipenda. Kama ulifanya kile kipindi, leo utafanya hata zaidi. Amini neno la Mungu, mwamini Mungu atafanya. Basi tutakwenda kuomba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme amani, Bwana wa Bwana. Baba, wewe ni Mungu uliyezifanya mbingu na nchi, Jehova mfalme amani, Bwana wa Bwana. Baba, tazama watoto wako hawa ambao Baba wamesema peke yao hawatoweza, ambao wamesema Baba watakukimbilia wewe, ambao wamesema watatazama milima yote, watazame msaada wao utatoka wapi? Wakasema msaada wao uko katika wewe Bwana ambaye umezifanya mbingu na nchi, katika jina la Yesu wa Nazareti. Shida na maumivu ambayo yamekaa katikati ya maisha yao, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, tunaharibu kazi zake za ibilisi. Baba, tazama wanatamani wakapata kujua kusudi lako katikati ya maisha yao, wanatamani wakapata kujua njia iliyo sahihi. Baba, umesema ukaite, utakwenda kuwafundisha ile njia iliyo sahihi, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, tunalibariki na kuinua jina lako. Asante Yesu kwa sababu Oh, thank you, Jesus.
Mfalme katika Yesu.
Baba,
In the name of the glory praise
Baba, wamekimbilia watoto wako, Baba, wamekimbilia watoto wako. Baba, tazama Baba, tazama maisha yao.
Mungu. We give you glory, we give you
Katika jina la Yesu wa Nazareti, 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 katika jina la Yesu wa Nazareti. Simame Baba, simame Jehova, simama katikati ya maisha yao, simama katikati ya maisha yao, simama katikati ya maisha yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kawafanikishe, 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 kawafanikishe. Baba, fanikisha katika njia zao, wafanikishe katika njia zao, wafanikishe katika njia zao, katika jina la Yesu wa Nazareti. Achilia nguvu yako, achilia nguvu yako itakayowavusha, itakayowavusha, itakayowavusha katika jina la Yesu wa Nazareti.
Mikataba yote ya kiibilisi, mikataba yote ya kimajina ambayo iko juu yake ninaikataa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Anaachia uwezo kwa damu ya Yesu Kristo, nafunika kwa damu yako Baba, katika jina la Yesu. Tazama mwana wako aliye mbele yako, naachia uwezo na nguvu yako kwa damu yako Yesu Kristo. Funika ukaonekane, funika ukaonekane, funika ukaonekane katika jina la Yesu Kristo.
Inaikomesha kwa damu ya Yesu Kristo, inaikomesha kwa damu ya Yesu Kristo, inaikomesha kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Maumivu ya kila aina inayakomesha, maumivu ya kila aina, maumivu ya kila aina katika jina la Yesu, mateso ya kila aina katika jina la Yesu wa Nazareti. Yes, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Asante Yesu. Yes Lord, yes Lord. Yes, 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 yes Lord. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Katika jina la Yesu. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, peke yako unastahili, peke yako unatenda Bwana, peke yako
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme amani, Bwana wa Bwana. Baba, asante kwa sababu ya neno lako ambalo umeweza kutuhudumia mchana wa leo. Baba, niseme nini juu ya haya kama wewe utakuwa kwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Baba, asante kwa sababu umesema na kanisa lako. Asante Baba kwa sababu umenitumia kama chombo tu, bali ndiye wewe umesema na kusanyiko la watu wako. Baba, wewe ni Mungu uliyekuwako, ni Mungu utakayekuwako, ni Mungu utakayeendelea kusimama katikati ya maisha yetu. Baba, ninasema asante kwa sababu ya kanisa lako. Asante Baba kwa sababu ya watu wako.
Achilia baraka zako mfalme amani Bwana Bwana katikati ya watoto wako. Achilia roho ya ushirikiano mfalme amani Bwana Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Maumivu ambayo yamekaa katikati ya maisha yao ninayakomesha kwa damu ya Yesu Kristo, ninayakomesha kwa jina la Yesu. Achilia nguvu yako, achilia neema yako, achilia, achilia katika jina la Yesu wa Nazareti. Shetani ambaye umekamata maisha yao, ambaye umekamata uchumi wao, katika jina la Yesu wa Nazareti, ambaye umekamata uzao wao, ninakunyamazisha kimya, kapata kunyamaza kimya. Damu ya Yesu ikapata kupita katikati ya maisha yao. Asante Yesu Kristo, mfalme amani, Bwana Bwana. Baba, kawatie nguvu. Tazama unaifanya kazi yako Baba, ukapata kusimama pamoja na usiwache hata siku moja. Baba, umesema utatushika kwa mkono wa haki yako. Baba, nenda ukapate kutushika, katufanikishe mfalme amani, Bwana Bwana. Baba, tunatamani tukapate kukuona katika viwango vya juu. Baba, tunalibariki na kulitukuza jina lako, ni katika jina lako uliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Kila mmoja aseme amen. Mungu awabariki.